Unafika sasa hivi? Mimi nilikuwa ndani huko na dada yako. Ila ondoa shaka. Nishampa dawa. Kwa hiyo na imani ndani ya masaa machache atakuwa sawa.
Ila naogopa toka dada yangu aanze kuumwa, afumbui macho, aongei, aseme chochote. Mimi nataka tu nimpeleke hospitali.
Kuwa na amani dada yangu, na kuhakikishia hili. Ndani ya dakika kadhaa tu dada yako atakuwa sawa. Tayari mambo yashakaa sawa, nenda kamwangalie.
Sisi tulikuwa tunacheza, lakini tulivyorudi nyumbani tukamkuta anafunga mlango.
Mimi nilipomuuliza kwa nini unafunga mlango, akanijibu wewe unajua kila kitu.
Kwa hiyo hapa alikuja mama au alikuja nani?
Yule mtoto wa mama mwenye nyumba.
Sawa. Mimi natoka, kuna sehemu naenda. Niwakute hapa. Msiende sehemu nyingine yoyote.
Sawa.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hivyo sitakata tamaa kwa haya ninayopitia. Mama yangu chizi, watu wanacheka tu, nimeachiwa wadogo niwafanye wawe salama.
Samahani dadangu. Alolo nimemkuta?
Wewe ni Sumi?
Ndio ni mimi.
Nisubiri mara moja. Kabla hajaondoka aliniachia ujumbe wako na alisema nikukabidhi.
Samahani sana Sumi. Najua ulifanya maamuzi yako sana kwa hasira. Ila naamini litakapokuta gumu lolote lazima utanikimbilia mimi.
Dada. Sumi. Nini? Hebu nyanyuka.
Kila lenye mwanzo.
Mjomba, pole sana kwa matatizo. Lakini mimi sijajua kama wewe unaumwa. Nimekuja hapa kwa swala la Nurati. Lile swala lake la chuo nishakamilisha. Nimelipia ada. Kilichobaki hapa ni yeye tu kwenda chuo.
Anko, ni kweli nitaka kwenda chuo. Kwa hali ya dada niliomba muda wa kumwangalia.
Wenu, mimi niko sawa. Hakuna sehemu yote niliyoumia zaidi ya uchovu tu. Kwa hiyo hamna haja kukaa hapa.
Kama ningekuwa sijalipa ada ningesema usiende, lakini ada nishalipa. Makosa sio ya kwangu mimi, makosa ya kwenu nyinyi wenyewe. Mmepata shida, hamjanipa taarifa. Maana hata ada yenyewe nimelipa muda mchache uliopita.
Anko, mimi niko sawa. Ni yeye tu kujitayarisha na masomo.
Nadhani dada yako umemsikia alivyoongea. Nadhani hapo maamuzi ni ya kwako.
Haya sawa, kwa amethibitisha mwenyewe. Haina shida.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hata kama leo ni machozi tu yanajaa. Mama yangu chizi, Lakini bado nabeba jina lake moyoni, usiku nikilala.
Eti anitishia mimi kuondoka. Ondoka. Tena ondoka, na ukifika na bibi yako anipigie simu, naambia kaondoka mwenyewe, hata sijali mimi. Watoto wengine bwana hawana hata adabu yani. Mtoto nikuzae mwenyewe afu nipande kichwani. Inahusu.
Baisa ndugu yangu, yaani kichwa kinaniuma, najitahidi kufikiria lakini sipati kitu.
Konga, kuna binti mmoja hivi nahisi ni yeye, nilimuona anauza maji.
Kama binti huyo mimi mbona namfahamu, lakini tangu nikutane naye sijawahi kupata ishara yoyote.
Mtukazi, mimi nilimuona mara moja na hisia zangu nilihisi kabisa ni yeye, na kuna kitu nilikihisi cha tofauti ndani ya mwili wangu.
Kaka, kama binti yenyewe ndo yule, mimi napajua paka kwao. Kwa hiyo niachie mimi, mimi nitamaliza kila kitu.
Ngonga, ili jambo sitaki uletee masiara. Una uhakika na unachosema?
Na kuhakikishia hilo kaka.
Bye Yoda.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo, sijui wewe.
Salama za nyumbani?
Mama, hapa nilikuwa nakuja nyumbani.
Bahati mbaya mwanangu, ndo kama hivi tumekutana njiani, mimi naondoka naenda huko kumuona mgonjwa.
Bibi kidogo mambo ipo nyumbani?
Kidogo mambo tena, hajakuaga?
Hajaniambia chochote mimi na sijaonana naye muda tu.
Mwenzangu kidogo mambo nimemfukuza. Yaani nimempeleka chuo kwa lazima. Sekunde mbili tu hapo nyumbani. Mara amegombana na huyu, leo kachambana na huyu, eka eka aziishi. Anataka kuniua na pressure yule mtoto. Nikasema we mwana usinihangaishe. Nimempeleka chuo.
Sasa umempeleka chuo mimi bila kuniambia.
Mwanangu, kumbe hajakuaga shoga yako. Basi ndo hivyo.
Du. Haya sawa mama, mwenyewe naenda chuo nitakutana naye huko huko.
Haya mwanangu, kila laheri na ukienda msalimie.
Haya sawa mama.
Haya, baadaye.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hata kama leo ni machozi tu yanajaa. Mama yangu chizi, maneno yao yananiuma, lakini bado nabeba jina lake moyoni. Usiku nikilala, ndiyo naanza kulia kimya, nimebeba zaidi kuliko umri wangu, lakini ndani yangu kuna moto wa ajabu.
Alolo.
Ndiye baba, ndiye mama, pia ndiye faraja kwao. Oh yeah. Nikianguka nainuka tena kwa ajili ya familia yangu.
Mama yupo wapi? Na mnatoka wapi?
Mimi nilikuwa huko chooni.
Kashaanza uongo wake.
Sio mimi, ni wewe.
Keleleni! Kinachofanya mpige kelele kitu gani? Nimeuliza swali dogo tu. Mama mmemwacha wapi?
Katutoroka.
Mungu wangu. Nawezaje kupambana nikiwa na watoto wawili na mama mmoja chizi? Nimwache nani kati yao? Mungu wangu. Sawa, tuondokeni.
Mama,
Kila lenye mwanzo
Nitaenda kumtafuta.
halikosi mwisho, hivyo sitakata tamaa kwa haya ninayopitia. Mama yangu chizi, watu wanacheka tu.
Mkuu,
Nyamaza.
Nilitaka
Hauruhusiwi kuongea mpaka yule binti apatikane. Na msisahau kuwa kumwagika kwa damu yake ndo uhai wetu.
Hivi ni kitu gani ambacho kinatufanya yule mtoto tusimpate? Ana nguvu gani za kutuzidi sisi?
Ninachofurahia ni kwamba hata wewe umeona ugumu wake.
Ngonga, ni maneno gani unayozungumza hayo? Tambua wewe una nguvu.
Usikasirike, tuingie mzigoni.
Suni, mimi ni kipofu kwa macho ya kawaida, ila kiroho naona mengi sana.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sababu baba yako alikutoa sadaka ukiwa ndani ya tumbo la mama yako.
Kama ni ndoto, ningeomba niamke, maana unaozungumza ni uongo mtupu. Kwa jinsi alivyokuwa ananipenda baba yangu, hawezi kuchezea beti maisha yangu.
Utanielewa tu, wala usijali Suni.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hata kama leo ni machozi tu yanajaa. Mama yangu chizi, maneno yao yananiuma, lakini bado nabeba jina lake moyoni. Usiku nikilala, ndiyo naanza kulia